Ikiwa wewe ni shabiki wa WCB Wasafi, basi ni muda wako wa kufurahi kwa mara nyingine, kwa kuwa CEO wa lebo hiyo Diamond Platnumz amekuletea another blessing. Ameleta tena msanii mwingine mpya kwenye lebo hiyo ya WCB. Nadhani unapenda sana kutaka kufahamu ni msanii gani ambaye ametua kwenye lebo yako pendwa ya Wasafi, na kama unampenda sana Diamond Platnumz, of course nadhani utakuwa pia unaisubiri sana hii blessing ambayo Diamond mwenyewe ameandika kupitia ukurasa wake kuwa ni blessing kubwa, na kuna kid mwingine ambaye amekuja pale WCB ambaye ni Killer, ambaye labda huyu ni moto zaidi ya wale wasanii ambao umewahi kuwaona pale WCB. Wengi wanataka kufahamu ni msanii gani mpya ambaye Diamond amemvuta pale WCB, na sisi tumeona basi tuweze kukupatia hiyo exclusive mapema kabisa kabla hujaipata sehemu yoyote, uweze kuipokea kutoka hapa hapa Mino TV. Kikubwa subscribe YouTube channel yetu, na baada ya kusubscribe hakikisha unakuwa unakaa karibu yetu, turn on notification, bofya alama ya kengele ili pindi tunapokuwekea any video kuwa kwanza kufahamu ni kipi kinachoendelea. Diamond dakika 16 zilizopita ameposti karatasi ya mkataba kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story, na alikuwa ameandika namna hii Diamond. Ilionyesha karatasi ikiwa mezani, na Diamond aliandika kwenye hii picha, ameandika tarehe 2 mwezi wa pili 2023, another blessing day for the blessing kid, alafu akamaliza na hashtag ya WCB for life na akamaliza na hashtag nyingine ya WCB Wasafi. Sasa taarifa ni kwamba Diamond amevuta msanii mpya WCB 2023 hii, unaenda kumuona msanii mwingine mpya kabisa kwenye lebo ya WCB. Diamond, picha ya karatasi ambayo alikuwa ameipost ambayo ilionekana ikiwa mezani ilikuwa imeandikwa namna hii. Ni karatasi ya mkataba of course, na maana hii ni Diamond alitaka kuaminisha mashabiki wa WCB kwamba mkataba mpya umeingiwa na msanii mpya, kwa hiyo tegemea kumuona msanii mpya WCB. Karatasi hiyo ambayo ilikuwa mezani ilikuwa inasomeka namna hii. Nasoma kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye karatasi hiyo ambayo Diamond aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Karatasi ilikuwa imeandikwa namna hii. Karatasi ilikuwa imeandikwa mkataba wa kujiunga na kampuni ya muziki. Mkataba huu umeingiwa leo tarehe 2 mwezi wa pili 2023 kati ya Wasafi Limited WCB, kampuni iliyosajiliwa kwa sheria ya Tanzania kufanya shughuli za sanaa yenye makao yake makuu Kijitonyama, sanduku la posta 105260 Dar es Salaam. Na alafu hapo ndipo alipoishia hiyo, na jina la msanii sasa ndo ambalo limefichwa kwenye hii karatasi. Diamond ina maana anataka kuwa surprise mashabiki wote waweze kufahamu kwa siku moja kwamba ni msanii gani ambaye amesainiwa. Tutegemee big event kutoka kwa Diamond Platnumz hivi karibuni, kwa kuwa msanii ambaye ameingiwa naye kwenye mkataba Diamond kamficha, hajamweka wazi, lakini tu ametuwekea hapa kwamba tarehe 2 mwezi wa pili tayari imejazwa kuwa kuna msanii ambaye ameweka sign kwenye kampuni ya WCB Wasafi. Wengi wanajua scandal zilizokuwa zina trend kwamba Marioo ndo alitakiwa kusaniwa Wasafi, lakini Marioo akazingua. Lakini pia kulikuwa story ya kwamba Hanstone ni msanii ambaye alikuwa amewekwa pale kwenye benchi la Wasafi na alikuwa anategemewa kusainiwa na kampuni hiyo ya muziki, lakini baadaye pia naye mambo alienda kombo, na sasa kuna mtu ambaye ameonekana ametia sign tayari kwenye paper za WCB Wasafi chini ya uongozi wa Diamond Platnumz. Ni nani huyu? Kama wewe unahisia kwamba ni msanii fulani, hebu weka jina lake kwenye comment. Unahisi ni msanii gani ambaye amevutwa na Wasafi WCB? Hatufahamu na wewe, lakini Diamond amekwambia another blessing day for the blessing kid. Ina maana naamini kuwa kipaji ambacho amekichukua ametembea mle mle ambamo mashabiki wa WCB nataka kuona WCB ikiwa mbali zaidi. Nikuombe subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili uendelee kupata exclusive mbalimbali zinazo trend.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.